On trending ni taarifa ambazo zinamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy kutokea ndani ya Records label ya WCB, lakini pia ni mkurugenzi na bosi wa Next Level Music. Ebane, kuna taarifa ya kiwango cha VVIP ambayo Vanny Boy ameshare nasi kupitia kwenye Insta story yake. Huyu ni sanaa wa muziki wa Bongo Flava. In fact, Vanny Boy ameweka hadhiri, ameweka wazi taarifa ya kukamilika kwa kolabo yake na star wa muziki kutokea nchini Canada wa kuitwa Justin Bieber. Kwa mujibu wa headlines kubwa zaidi ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kupitia kwenye Insta story ya Rayvanny bana, ameanza kwa kuposti maneno haya, akaandika chui, then akawekwa X instead of end, JB done. JB ni kifupi cha Justin Bieber, ambapo hata yeye mwenyewe Justin Bieber mara kadhaa amekuwa akitumia kifupi hicho, yani ufupisho wa jina lake hilo, kwa maana Justin Bieber. Lakini pia Vanny Boy hakuishia hapo zaidi, akaandika kwamba Tanzania pamoja na Canada Global Way. Tanzania ni nchi ambayo Rayvanny anatokea na Canada ni nchi ambayo Justin Bieber anatokea. So ukijaribu kuunganisha hizi doti ni kama unapata maana halisi ya huu mchongo ambao umeonekana kuwa teased kupitia kwenye Instagram account ya Vanny Boy kutokea Wasafi Classic Baby. Kwa posti hizo za Rayvanny unaweza ukasema kama ni dhahir kuwa huenda JB kwa maana ya Justin Bieber au JB anayemtaja hapa ni Justin Bieber instead of mtu kama Jason Bajada naye huwa anatokea Canada, licha kuwa yeye mshikaji wa ajiiti JB. In fact, kwa maana ya JB mara nyingi huwa ni Justin Bieber. So watu wamekuwa kama wakijaribu kuuliza hapa ili kuweza kuliweka sawa hili. In fact kuna J Balvin pia umeona, lakini J Balvin huyu anatokea Colombia in fact, ambaye yeye huwa ajiiti JB, lakini JB mara nyingi huwa ni ufupisho wa Justin Bieber ambaye mara kadhaa ameonekana kuweza kutumia ufupisho wa jina hilo ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kutengeneza urahisi pia kwa mashabiki zake na wadau wa muziki kuweza kumtambulisha ama kumtambua kwa urahisi zaidi na zaidi. Sasa unaweza ukasema ni kama mwendelezo hivi wa mafanikio ya Vanny Boy baada ya hivi karibuni kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye jukwaa kuu la tuzo za MTV AMA mwaka 2021 pale Budapest mjini katika nchi ya Hungary. Na sasa hivi headlines nyingine ambazo zimekuja na za motomoto zinahusisha kukamilika kwa kolabo kati ya Vanny Boy pamoja na Justin Bieber kwa maana ya JB, kwa mujibu wa tagi ambayo Mwamba ameweza kushare nasi kupitia kwenye Insta story yake. Justin Bieber miongoni mwa wasanii ambao kutoka bara la Afrika ambao alimewahi kufanya nao kolabo ni Wizkid Ayo all the way kutokea nchini Nigeria. So kama ni taarifa hii ambayo inakamilika, basi inawezekana kabisa ikawa ni taarifa nyingine kubwa sana kwenye sanaa ya Tanzania, kwa sababu ndicho ambacho watu wengi zaidi wanahitaji kukiona. Sanaa inapokuwa, maana yake tunafanya collaboration na watu wakubwa zaidi. Nimepita kwenye Instagram account ya Justin Bieber ili kuona kama kuna tease yoyote, na mshikaji ana wafuasi wengi sana kwenye Instagram account yake. Ana almost wafuasi zaidi ya milioni 204 katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kama ni shavu hili kwa Vanny Boy kuweza kufanya collab na Mwamba, inawezekana Mwamba akamuongezea fan base kwa kiwango kikubwa sana Vanny Boy kwa maana Rayvanny, na kuweza kutengeneza uwiano wa kusogea mbali zaidi kwenye game ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa na headlines kubwa sana na ya moto. Chui pamoja na JB, Justin Bieber, It's Always Done, Tanzania pamoja na Canada, Global Way. Una maoni gani katika hiki ambacho kinaonekana? Unaweza ukadrop maoni yako hapa kumpongeza Vanny Boy kwa hatua hii ambayo ameweza kushare nasi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram juu ya ujio wa kolabo yake pamoja na JB kwa maana ya Justin Bieber.